Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wangurimi au Wangoreme. Ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti. Lugha yao ni Kingurimi ambayo waliweza kutambua miezi yote 12 kwa majina yake, kama vile mwezi wa kwanza ambao ni Januari, wao wanauita Kero Kembele. Mwezi wa pili ambao ni Februari, wao huita Itaturi, lakini mwezi wa tatu ambao ni Machi huita Kimaga. Mwezi wa nne ambao ni Aprili huitwa Etwigo. Mwezi wa tano ambao ni Mei huitwa Kero Gekafere. Mwezi wa sita ambao ni Juni huitwa Kimaga Gekafere. Mwezi wa saba ambao ni Julai wao wanaita Nyamafeho. Mwezi wa nane ambao ni Agosti huita Ringura Masaringi. Mwezi wa tisa ambao ni Septemba huitwa Nyasahi, na mwezi wa 10 ambao ni Oktoba huitwa Kemwamu, na mwezi wa 11 ambao ni Novemba huita Rongaka, na mwezi wa 12 ambao ni Disemba huitwa Kemamu Kemwisho. Historia. Inasemekana walitokea katika tambarare za hifadhi za Kruger iliyoko Afrika Kusini mnamo mwaka wa 1320, na hivi wakaanza harakati za kuhama taratibu kutokana na ongezeko kubwa la wadudu aina ya mbungo. Walishambulia mifugo yao na wao wenyewe. Mnamo mwaka 1740 baadhi yao walikuwa wameshafika bonde la ufa la Ngorongoro, na baadaye mwaka 1889 wakafika hifadhi ya Serengeti kusini mashariki nyika ya Loliondo. Walishabihiana na wenyeji wa nyika ya Loliondo waliotambulika kama Wasonjo, ambao walishabihiana kwa kila kitu, mfano misamiati ya lugha husika, tamaduni na kabila. Ilipofika miaka ya 1919 hadi 1932 walianza kusumbuana na kabila la Wamasai kwa kunyang'anywa mifugo yao kila itwapo leo, ikawalazimu kuanza kuhama ili wasiendelee kusumbuana na Wamasai kwa kufuata tambarare za mbuga za Serengeti. Na ilipofika mnamo mwaka 1945 wakawa wamefika sehemu mbalimbali za Serengeti wakiwa ni waanzilishi wa mji wa Mugumu, wakiongozwa na kiongozi wao aliyeitwa Sabayaya na mdogo wake aliyeitwa Ikoma. Na hapo waliishi vizuri huku wakijishughulisha na kilimo, ufugaji, maeneo ya magwesi, na walianza kuzaliana kwa kasi kubwa iliyopelekea kutapakaa sehemu nyingi za Serengeti. Mnamo mwaka 1970 vita vikali kati ya Wangoreme na Wakuria vikapamba moto maeneo ya Kibaso wakati Wakuria walipoiba ng'ombe za mzee Mwakena, na inakadiriwa kuwa vita hivyo vilikuwa vibaya sana, kwani takribani watu 86 waliaga dunia kwenye vita hivyo, akiwepo Mgaya Nyamori wa Majimoto, Mwitamaro wa Kisaka na wengine wengi. Mwaka 1989 vita vya pili kati ya Wakuria na Wangoreme vikapamba moto baada ya Wakuria kuiba ng'ombe za mzee Mgaya, yaani Nyarokweli, na Motondi walikuwa wanaishi maeneo ya tambarare za nyika za Kemgesi. Inakadiriwa watu wapatao 34 walipoteza maisha. Wangoreme wanapatikana kwa wingi huko Iramba, Ngoreme, Majimoto B, Usawa, Gantomome, Kisaka, Nyiboko, Nyansurumunti, Busawe, Mesaga, Kenyamonta, Remungoroli, Maburi, Gusuhi, Kemgesi, Masinki, Magange, Ringwani, Kenyana, Nyamatoke, Musongo, Nyamitita na Bolenga. Utamaduni ni wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa kwa ulinzi wa mifugo pamoja na punda, na hiyo ndiyo asili yao. Chakula cha asili ni ugali wa ulezi, mtama, muhogo na mahindi, lakini pia kunde, njugu mawe, maboga na karanga. Watani wa Wangurimi ni Wanyiramba na Wamasai. Vilevile Wangoreme wamepakana na kabila la Wakuria, jamii ya Wanyabasi, Wakira, Wairenge, Wakenye upande wa kaskazini mashariki mwa Serengeti. Wangoreme ni wakarimu na wanapenda maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanapenda sana siasa. Kuna ushindani mkubwa hasa kati ya vyama viwili ambapo ni CCM na Chadema. Ni watu wanaopenda kufuata mila na desturi za Kingoreme, kwa mfano jando na unyago kwa vijana waliofika rika la kuwa na majukumu ya kifamilia, yani saro. Na hii ndiyo historia ya kabila la Wangurimi au Wangoreme iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.